Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa sasa na matukio tofauti tofauti yanayoendelea mitandaoni huko kutoka kwa hawa mastaa wetu, bado tunaendelea kuyachambua kwa kina, na sasa hivi hapa tupo na Roma Mzimbabwe, Roma Mkatoliki huyu akiwa huko nchini Marekani. Tumeweza kuona siku ya jana kilichoweza kutokea. Mkewe aliweza kumnasa bwana mdada ambaye waga anapeleka taarifa kwa Mange Kimambi na kwa kumchukua video ambazo nakuta labda hata yuko na ndugu zake, lakini mtu anachukua video alafu anapeleka kwa Mange Kimambi, anasema kwamba mwanamke huyu anadanga, mwanamke huyu anafanyaje, unajua zile. So jana aliweza kupata wadada wawili na tuliona hiyo video, nadhani niliwaletea. So mke wa Roma ulimsikia anasema kwamba Roma kaniambia niache, niwaache, lakini siwezi kuwaacha. Mume wangu utanisamehe sana, mnataka mvunje ndoa yangu, sijui nini nini, niambie umelipwa shilingi ngapi, sijui nini nini, unajua zile. Kwa wale ambao hawajaiona hiyo video, basi unaweza ukashuka kwenye video ambazo jana niliweza kuposti, zipo video hizo niliweza kuwapatia. Sasa Roma Mzimbabwe bwana, baada ya kuona kile kinachoendelea mitandaoni, mkewe kukamata wale watu ambao wanatumaga video kwa Mange Kimambi kuhusu huyu mdada na kusema kwamba mdada anadanga na nini. Kama hiyo video ya jana hiyo ilikuwa ni alikuwa ameenda Juliana Pub, alafu akakutana ameenda kule amekutana na shemeji yake, ndugu yake Roma Mkatoliki, akamkumbatia. Kumkumbatia yule mdada akawa amechukua video huyo sasa aliyekamatwa huyo, akamtumia Mange Kimambi, akaja akasema mke wa Roma anakumbatiana na hovyo na watu wasiojulikana, so inaonekana huyo ni danga lake. Unaona, Roma atumi matumizi, mwanamke anadanga. Sasa Roma yeye anasema hivi, alikuja na kuandika kwamba najiamini niko peke yangu ndo maana natamba, sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinichamba, wenye roho za kwa nini mtajijua zangu niko naye sambamba, mimi napenda yake anapenda yangu kuilambalamba, zifikisheni salamu kwa yule kidudu mtu. Alafu akakomea pale, alafu akakomea pale. So kwa haraka haraka, kwa wale jamani ambao hamjajua sasa hapa kwamba Roma kamaanisha nini. By the way, huu ni wimbo wa jamani, huu ni wimbo wa Lavalava. Zifikisheni salamu kwa yule kidudu mtu, mwambie sijui. Kwa hapa hivi unaona anaanza kwamba najiamini niko peke yangu ndo maana natamba, sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinichamba. Kwa maana yake alikuwa anaongelea kwa lile ambalo limetokea kwamba najiamini niko peke yangu ndo maana natamba. So Mange Kimambi, hata unapozusha kwamba mke wangu sijui yuko na nani, mke wangu sijui yuko na nani, nope. Najiamini niko peke yangu ndo maana natamba. Na mwanamke kwenye ile video anasikika anasema kwamba mimi kila sehemu ambayo naenda Roma anajua niko wapi. Kila sehemu ambayo naenda Roma anajua niko wapi. Mnapoanza kusambaza uzushi kwamba mimi nadanga, mnataka ndoa yangu ivunjike alafu iweje? Kama nakumbatiana na shemeji yangu ndugu yake Roma, toka nitoke, alafu nyie mnasema nimekumbatiana na mtu asiyejulikana na danga, mume wangu atajisikiaje? Yule shemeji mtu na yeye sasa ambaye ni ndugu yake Roma anasema kweli Roma mimi kanilalamikia sana, Roma amenilalamikia sana. Sasa sijui alimlalamikia kwa lipi, kwamba dogo, kwa nini unamkumbatia shemeji yako? Lakini Roma anasema najiamini niko peke yangu ndo maana natamba, sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinichamba, kwamba situmi matumizi, nimekimbia familia, Tanzania sirudi tena, mke wangu anadanga, mke wangu asivi sijui najiuza, mke wangu ametekwa na kajamaa fulani hivi kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba huyu mke wa Roma anatoka na kajamaa fulani hivi kalikuwa kana ni ka manager ka mgodi fulani hivi wa kiongozi fulani, so kenye ndo kalikuwa kana umanage kale kajamaa. Sasa ndo Kamempata mke wa Roma, alafu Mange Kimambi akasema kwamba huyu pia Mama Ivan amepeleka kule mpaka watoto wa Roma wale wote amewapeleka kule kwa hako kajamaa, wanaishi wote huko. Na wanasema kwamba haka kajamaa pia kana grocery. Kwa hiyo kwenye ile grocery huyu Mama Ivan ndo amepewa sasa pale kusimamia. Unaambiwa nalinga kweli kweli yani. Ndo Mange Kimambi alikuwa anasema hivi. Lakini kumbe amekuja kukanusha kwamba ni uongo. Roma Mkatoliki hapo unasikia anasema najiamini niko peke yangu ndio maana natamba, sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinichamba. Wenye roho za kwa nini mtajijua, zangu niko naye sambamba. Unaona, mi napenda yake anapenda yangu kuilambalamba. So zifikisheni salamu kwa yule kidudu mtu ambaye ni Mange Kimambi. Du, mambo ni mazito kweli kweli jamani. Mambo ni mazito kweli kweli jamani. Ni mazito, ni mazito, ni mazito tena. Haya bwana, comment za watu ni nyingi hasa kwamba kwani si wote wewe na huyo kidudu mtu mpo Marekani? Si mzichape tu tujue mmoja. Taarabu za nini sasa? Eti si mzichape tu tujue moja, taarabu za nini? Yeah, of course. Roma pamoja na Mange Kimambi wako wote na nili Marekani. Kwa maana yake wajisake tu. Wajisake tu wapigane tujue moja. Mwingine akaja akasema kwamba yani kidudu mtu hakamatiki, bora kumuimbia shairi. Kumbe kidudu mtu hakamatiki, bora kumuimbia shairi, atampata wapi la Roma huko Marekani? Kwa sababu kwamba Roma akawa na vijembe du. Sasa kwamba hiyo kaandikiwa. Kwa sababu kwamba kumbe Roma naye anajua vijembe. Kwa sababu kwamba Mbeya imekula kwenu na mkome kuparamia watu kama mlivyozoea. Kwa sababu kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi sio kidudu mtu jamani, ni mnyama kabisa. Kwa sababu kwamba remix ya Roma pua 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 pua. Kwa sababu kwamba haki I love my country. Kwa sababu kwamba ila kuna kwamba unawazaga ukweli bwana. Mwingine sasa kwamba tunamjua anayekula tunda na ganda. Sasa kwamba anailambalambi wapi wakati yako Bongo? Kwenye vidokolo au wapi? Haya bwana. Mwingine sasa kwamba dua mimi naomba tu ampige makofi yule bibi. Sasa kwamba ani kwetu Zenji tunasema mtembezee makora. Anasema huko huko usingoje hadi mpaka aje huko. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.